Katika foleni ni mashinani ya Busia ambapo wafanyabiashara katika soko la Tangakona ni eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, wanalalamikia hali ya soko hilo kukosa vyoo kwa muda mrefu licha ya kuwahudumia zaidi ya watu 1500 tena kila siku. Mtazamaji wangu, pia kumetapakaa taka, hali ambayo inawafanya kuhofia mlipuko wa magonjwa. Ni taarifa yake Robert Malala.
Katika soko la Tangakona, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, soko hili linahudumia takriban watu 1500, lakini cha ajabu ni kwamba halina vyoo.
Shida ya soko ya Tangakona ni choo. Tumelia kwa miaka mingi tangu 2015 choo yetu iporomoke, na hiyo choo ilikuwa imejengwa na wafanyabiashara, mpaka wa leo hatujawahi jengewa choo. Hii choo ng'ombe ilianguka juzi tukatoa, na hiyo ni gharama kwa soko. Kila mahali uchafu imetapakaa. Tumelia hapa mpaka tumeshindwa. Hii serikali shida ni nini? Tunaomba mtusaidie, mtujengee choo.
Kilio changu, hii soko iko na mahoteli na mtu akikula mpaka aende choo na hakuna mahali pa kuenda choo. Sasa serikali ya Kenya, serikali ya Busia, mfanyabiashara wa Tangakona anakula na haendi choo.
Kulingana na wafanyabiashara wa soko hili, limekuwa hivi kwa miaka mingi zaidi, na wanasema kwamba kuna choo ambacho kilianza kuchimbwa na serikali ya kaunti ya Busia kisha baadaye kupuuzwa.
Kuna bajeti ya kwanza ilikuwa ya shilingi 800,000, sijui ilipotelea wapi. Wakakuja wakaweka bajeti 500,000, wakakuja wakatuchimbia shimo hapa ya choo. Shimo ndio hii kwa miaka miwili, tangu miaka miwili. Sasa miaka miwili imepita. Ni hatari sana kwa wafanyabiashara.
Tangu hii choo ijae, karibu mzee mwingine akufia kwa hii choo au kushughulika. Kuna ingine imechimbwa hapa, hatuoni ikiendelea. Na nataka kuambia tena lingine, nataka kumwambia Bwana Rais, kama una deal na mambo na ufisadi, anza na Busia.
Bali na swala la vyoo, soko hili limejaa taka kila mahali, wakisema kwamba serikali ya kaunti ya Busia imelipuuza.
Tangakona iko vibaya sana. Tangakona watu wanalia, Tangakona ni chafu, Tangakona haina choo, Tangakona haina mwelekeo.
Nauzia kwa dustbin. Naona hiyo ni dustbin tayari. Hapa kuna madini za kinyesi ya watoto, pampers, kila aina ya takataka iko pale. Na mimi nauzia hapo na imagine ninakula. Hiyo hewa napumua ni kuniongezea magonjwa tu.
Robert Malala, NTV Mashinani, kaunti ya Busia.
Asante sana Malala kutoka kaunti ya Busia. Mtazamaji wangu, nyinyi wa Busia mmebahatika. Huyu bwana amekuwa mjumbe wetu wiki jana na hata hii wiki tumepata taarifa kutoka mashinani ya Busia.